Maisha siku zote ni kutafuta na kutafuta huja baada ya kutaka kupata jambo na kuitimiza ndoto yako. Karibu sana MbeyaYetu Online TV kwa kuwa mwanafamilia na kujiunga na kundi kubwa la watu. Please subscribe, like, share, comment kwa update zaidi. Pia tufollow katika Instagram, tunatumia jina la Mbeya Yetu TZ. Pia naitwa Daniel Mbangala na Brave, Facebook, Twitter pamoja na Instagram, for me I will follow you back. Leo nakupeleka mpaka mtaa wa Madare, yani pale WCB, ambapo kuna jambo la kujiuliza. Kipindi Zuchu anakuja katika mtaa wetu na kujua ni namna gani anaweza kuperform vizuri na kumake big deal na kuwa msanii mkubwa ambaye ametambulika kwa kipindi kifupi tu. Rayvanny, Lavalava tunaona kama wanaanza kufifia. Lakini leo nakaa kwa Lavalava, tumeona kabisa huyu bora Rayvanny kuliko Lavalava, maana Lavalava tunamwona akiwa amepotea. Wengine wakisema kwamba yamkini Lavalava nyota yake pale WCB haimfai, huku wengine wakisema Zuchu amepewa promo kubwa kuliko msanii yoyote aliyewahi kuingia pale WCB. Lakini wanamsahau kwamba Harmonize aliweza kufanya vizuri na alipigwa sana promo na boss mkubwa Diamond Platnumz. Lakini maswali yanabaki kwa Lavalava, ni kitu gani ambacho kinamtafuta mpaka sasa kutoa wimbo wake? Ni takribani miezi 4 imepita. Lakini pia ngoma yao ya mwisho aliweza kuonekana kwenye ile ngoma ya karantini ambayo ni crew nzima ya WCB ambayo imeimbwa. Mpaka sasa hiyo karantini ina viewers milioni 8 na pointi. Kurudishe kwa Lavalava mwenyewe, maana Lavalava leo ndio tuko naye katika D Brave Entertainment. Leo na kusogezea kwamba Lavalava ngoma yake ya mwisho ilikuwa Meja Kunta featuring Lavalava, ambao mpaka sasa ina watazamaji milioni 3.5. Hawa ndio watazamaji wa Wanga. Hii ni ngoma ambayo kidogo ilitisha hapa kati, lakini Lavalava mpaka sasa ni miezi 4 imepita, yuko kimya kabisa. Yaani hatuoni kinachoendelea wala harakati ya kutoa nyimbo yoyote ile. Kunani? Kuna nini Lavalava? Au kuna mashetani gani yamekufikia? Kuna jambo gani ambalo limekupata? Ni miezi 4 imepita sasa. Lakini inawezekana nafasi ya Lavalava inazidi kukazwa au inazidi kuchukuliwa na mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu kwa kipindi hiki chote alikuwa na albamu yake akisambaza na chini ya CEO wa WCB Diamond Platnumz, na hii kumfanya Zuchu kuwa mwanadada ambaye anakuja kwa kasi zaidi, na pia wengine wakisema anazidi kuwafifisha kina Nandy, wakina Vanessa, wakina Malaika na wengine wengi. Hii haiwapi tabu wengine kuendelea kuzipiga pesa na kuzichanga. Ngoma yake ya mwisho ambayo ilikuwa kwenye albamu ilikuwa ni Samehe ya Zuchu, ambayo aliiachia mwezi mmoja umekwisha kupita na mpaka sasa ina watazamaji takriban milioni 2 na zaidi. Lakini ngoma ya mwisho kabisa imeachiwa wiki 2 zilizopita. Hapa ilipigwa mpaka pale bungeni kule jijini Dodoma. Hii inaitwa Tanzania ya Sasa, na pia hii ngoma imeweza kutazamwa na watu 400,000. Hii yote inaonyesha kiasi gani Zuchu yuko mbio kwenye kila namna, na kwa sababu ndio WCB ni mdada wa pili kusainiwa pale, tukiachana na mwanadada Queen Darleen kwa sababu ni mwanafamilia kabisa, basi huyu anakuwa ni mwanadada wa pili ambaye anakimbiza pale WCB. Wengi wamejaribu kutafakari na wamejaribu kuchangia maoni yao na kusema kwamba yamkini Lavalava hata akitoka pale WCB hataonyesha ukali wowote nje ya WCB. Ni kwa maana kwamba WCB imekuwa kama pakufia kwake. Je, Lavalava tafia WCB? Lavalava ndio pale ameishia pale, au ataondoka na kwenda kufia kimziki sehemu nyingine? Ni wengine wakisema kama kaamua kufia WCB wacha afie, maana hakuna sehemu nyingine ya kwenda kulia ugali. Ila kama hajaamua kufia WCB basi atafute sehemu nyingine, labda atapata nafasi, maana saizi Zuchu amechukua hiyo nafasi na anafanyiwa promo kubwa kuliko msanii yoyote pale WCB. Nini maoni yako mtazamaji wangu wa nguvu popote pale ulipo?
Tafadhali usiache kusubscribe MbeyaYetu Online TV kwa more updates na details. Pia ni follow Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina la Naida D Brave au Mbeya Yetu TZ pale Instagram. Enjoy.